Kwa jina naitwa Musa William Misana, mwenyekiti mtaa wa Ndala, kata ya Ndala. Kwanza mimi nianze kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge pamoja na diwani wa kata yetu ya Ndala kwa kuonyesha ushirikiano wa kututengenezea daraja hili. Kwanza limetoa adha ya watoto wetu kwenda shuleni. Na hapa kulikuwa na shida kidogo, watoto wetu walikuwa wanapata shida kwa ajili ya kuvuka kwenda shuleni. Kutoka Ndala kwenda kata ya Kambarage ilikuwa shida. Na pia watoto wa Ndala ambao wanasomea shule ya sekondari Mwasele walikuwa wanapata shida kwa ajili ya kuvuka mto. Lakini kwa daraja hili limetoa kabisa tatizo hilo. Mimi nashukuru sana na tunaomba tu Rais aendelee kutulinda na kututengenezea miundombinu kama hii. Kwa sasa hivi hapa watoto wetu hawatapata adha tena ya kuvuka kwenda shuleni. Aidha hata wananchi wa kata ya Ndala na Mwasele mawasiliano yao yanakuwa ni rahisi zaidi kwa ajili ya hili daraja. Pia tuna wagonjwa wanaotoka Kambarage, yawezekana wengine wakawa wanapitia hii daraja kwenda hospitali ya rufaa. Wengine wa kutoka Ndala wanaenda Kambarage watapita hili daraja. Masika hili huu mto ulikuwa unasumbua sana, lakini kwa sasa hivi nafikiri hili tatizo linaelekea kuisha. Watu wa TARURA mimi kwanza niwape pongezi kwa maana ya kwamba hii fashion walioileta inaonekana ni nzuri zaidi. Kwa nini nasema ni nzuri zaidi? Kuna madaraja ambayo ni ya zamani yaliyojengwa kwa ajili ya reli ya kati hii hapa. Kuna daraja moja limejengwa fashion hii hii, liko maeneo ya Ruhumbo Masikati, limejengwa kwa mawe hapa hivi hivi kama hili lilivyo, na bado hata kidaru pale haina nondo, imejengwa kwa mawe kama hii hii. Kwa hiyo hii fashion nafikiri ni nzuri zaidi kuliko zile za nondo, na nimejaribu kufuatilia, wamechimba mpaka wamekuta mwamba pale chini ndio wakaanza ujenzi. Hii fashion ni nzuri sana, na pia inapunguza gharama za ujenzi.
Kwa majina anaitwa Abel Luciano, mwenyekiti wa mtaa wa Mlepa Ndala. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kazi hii iliyofanyika hapa. Mheshimiwa diwani amepambana vikali ndani ya ahadi zake alizoziweka. Kweli daraja hili limefanyika na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, tunashukuru kweli anatembea ndani ya ilani. Na sisi wenye viti wa serikali ya mtaa tunamuunga mkono, tunapambana pamoja na mbunge. Mawasiliano yapo mazuri, pesa ikifika inafika mahali inapotakiwa. Daraja hili limesaidia sana kwa sababu wakati wa masika watoto walikuwa wanashindwa kwenda shule. Alishawahi kwenda na baba mmoja akaenda na maji akafariki. Jina maarufu alikuwa anaitwa Mbwa Mbwa. Lakini kwa daraja hili itakapoisha, changamoto hiyo itakuwa imeisha kabisa, kwa sababu serikali ya Mama Samia haina longolongo yoyote. Kwa hiyo tunaishukuru sana. Ahadi ikiweka inatekeleza. Watu wa TARURA nawashukuru sana, nishawahi kufika mara nyingi hapa, nikaongea nao wakasema kwamba daraja hili ni la kisasa, ni la Kijerumani, kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Kwanza nawashukuru sana TARURA kwa utaalamu huu walioweka. Ni mzuri sana, wa gharama ndogo. Ni milioni 140 iliyoanguka hapa paka daraja liweze kukamilika. Kwa hiyo thamani yake ni ndogo sana kulinganisha na madaraja yanayotengenezwa nondo. Naomba wananchi kama wananisikiliza waweze kuheshimu miundombinu inayowekwa na serikali na wasiwepo watu wa kuweza kubeza kazi hii iliyofanyika hapa, kwa sababu wanabeza wengine wala sio wataalamu, hawajasomea kitu chochote. Kwa hiyo wao wasubiri kazi ikamilike, wapite kwa usalama kabisa, na haitapendeza mtu aweze kuja kufika na kuanza kuharibu miundombinu hii iliyotengenezwa.
Kwa jina naitwa Prosper Magazi wa maeneo haya. Nimekaa muda wa miaka mingi hapa. Nimeshukuru sana kuona daraja hili linajengwa. Daraja hili wazazi wengi walikuwa wanahangaika baada ya watoto wao kwenda shule na kiwa mto umejaa. Kwa hiyo ilikuwa inabidi waache shughuli za kupika, wanakuja kuwapokea au wanatuagiza sisi tuje tuwapokee watoto. Kwa moja ya kero kwa wazazi, kwa sababu kama unakuta hamna kijana mkubwa alikuwa anaweza hata kuagiza majirani ili waje kuwapokea watoto. Kuna ambao wanatoka Ndala wanakwenda kusoma Kambarage na kuna wanatoka Mwasele wanakwenda kusoma Ndala. Kwa hiyo kwa wazazi wote walikuwa na wasiwasi, hasa mvua zinapokuwa imenyesha na mto umejaa. Serikali kwa upande wangu mimi naipongeza sana, yaani watu ambao alikuwa likianza kujengwa, kwa sababu upande mwingine lilitoa ajira kwa baadhi ya vijana ambao walijitolea kufanya kazi hapa zikiwa mbalimbali. Kwa mfano mimi nilianza na kuvuta maji wakati wakichimba ile mitaro kwa ajili ya kuweka hizo wings. Kwa hiyo nilipata ajira ya kukodishiwa pampu, baadaye walipata kwao niliendelea. Ilipoisha nilikuwa nafanya kazi nyingine za kusomba mawe yanapokuwa kwa magari kwa umbali, tulikuwa tunasomba na vijana wengine ambao ni wa maeneo haya haya. Kwa hiyo serikali napenda kuipongeza, pengine baadhi ya watu ambao waliniona hapa walikuwa na maswali mengi, Mama Samia mimi namwambia kwamba aendelee kupambana, asisikilize baadhi ya kelele kwa sababu sisi kamkatisha tamaa. Sisi tupo ambayo tunayaona na tunazidi kumwombea kwa Mungu. Kwa hiyo hilo nampongeza, hasa kuchukulia anaendeleza mwendelezo wa mtangulizi wake aliyetangulia. Nampongeza sana.
Kwa jina naitwa Margaret Januari, ni mkazi wa Ndala Mlepa Msufini hapa. Ninachozungumzia kuhusu kupatikana kwa daraja hapa, tunaishukuru serikali kwa kutuletea kivuko, maana ilikuwa ni changamoto. Wakati mwingine tulikuwa tunapata adha, inabidi uende ukawavushe watoto wanapopita maji yamejaa. Wakati wa masika tulikuwa tukihofu kama maji yanaweza kutuingilia ndani, lakini sasa tunaishukuru sana serikali kwa kufanya mpango wa kutujengea daraja hapa. Likikamilika changamoto itakuwa imeisha. Mama Samia tunamshukuru tu kwa kutukumbuka, kutuwekea kivuko hapa.
Mwakani na kuna uchaguzi, kura yako unaipeleka wapi?
Sisi kama kina mama tunamuunga mkono na tutampa kura za ushindi.
Aha.
Naitwa Mwalimu Silvester Samuel, ni mwalimu wa Mwasele Sekondari. Kivuko hiki bwana, kwanza nipende kumshukuru Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuwekea hiki kivuko. Kitatusaidia sana sisi wakazi wa Ndala kutuunganisha na Mwasele na Kambarage pia.
Kambarage.
Vile vile hapa wanafunzi wengi walikuwa na loa, isingi tulikuwa tunazunguka kule umbali mrefu, lakini kwa hapa itakuwa shortcut. Tutakuwa tunapita kiulaini tu, tunawahi kazini na wanafunzi wetu ambao wanasoma Santiani, wanaosoma Mwasele Sekondari, Kambarage shule ya msingi, wanaoishi Ndala wote kivuko kitakuwa kimetusaidia sana.
Naitwa Gaspar Orasa. Pata kwa sababu ya mzunguko mkubwa sana, kuzunguka umbali mrefu.
Naam.
Lakini kupitia daraja hili imeturahisishia kwamba umbali umepungua kidogo.
Wakati mnavuka kwa kupitia huko mtoni humu, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa mbaya sana na pia madhara yalikuwa ni mengi.
Naitwa Zamda Shabani, diwani wa kata ya Ndala. Kiukweli mimi ambacho naweza nikasema mama yetu Samia Suluhu Hassan tunamshukuru kwa kivuko hiki cha ambacho kinaunganisha kata ya Ndala na kata ya Kambarage, kwa sababu kivuko hiki kilikuwa ni kivuko cha muhimu sana na kulikuwa kuna changamoto sana, kwa sababu kwa namna unavyoona mto huu una maporomoko ya maji. Yaani ikifika masika watu walikuwa hawezi kukatiza barabara hii. Ina maana walikuwa wanazunguka. Lakini baada ya kupata kivuko hiki, ina maana tumerahisisha kwa wananchi, watatoka Ndala wataenda Kambarage na Wakambarage watakuja Ndala. Lakini si hivyo tu, barabara hii inakwenda mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo badala ya kuzunguka watakuwa wanapitia barabara hii. Lakini pia mimi namshukuru sana rais wetu kwa kuona umuhimu wa daraja hili. Ni ahadi ambayo iliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kama diwani nilisimama jukwaani nikinadi na nikiwaomba wananchi wanipe kula kwamba daraja hili tutalijenga. Na kwa kweli rais ameleta pesa, daraja limejengwa. Tunamshukuru sana kwa pesa kuzileta katika eneo letu na daraja hili kujengwa, na wananchi wanamshukuru sana. Wanasema 25 hawatomwangusha, lazima mpe kula na zijae ili aendelee kutuongoza, aendelee kutusaidia. Wito wangu kwa wananchi wa Ndala, daraja hili wanatakiwa walitumie vizuri. Yaani kila mwananchi awe ni mlinzi wa miundombinu hii isiweze kuharibiwa. Na kiukweli atakaye haribu miundombinu tutamchukulia hatua haraka sana. Yaani tunaomba wananchi sana, na kwenye mikutano tumeshawaambia waangalie miundombinu, kila mmoja awe ni mlinzi kwa mwenzake. Lakini kwa namna nilivyoliona, kwanza ni daraja zuri, lakini limejengwa kwa mawe. Kwa hiyo tuna imani tutailinda, na mimi nikiwa miongoni mwao, na mimi pia nikiwa kama kiongozi wao.
Jina langu naitwa Hassan Ramadhani Mwendapole, mimi ni diwani wa kata ya Kambarage, manispaa ya Shinyanga. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tunalipigania muda mrefu kwamba kata inapaswa iungane na kata ingine. Hii kata ya Kambarage inaungana na kata zingine ambazo zinagusana, lakini hapo tulikuwa tuna shida ya mto na watu wengi hawaujui huu mto jina lake. Huo ni mto wa asili toka enzi ya dunia hii, na ulikuwa unaitwa kwa Kisukuma Mtogoba Jimilwa, yani ni mto ambao ulikuwa unapoteza watu, ulikwenda ukapotea potea kidogo, Lakini siku za karibuni baada ya mvua kuwa nyingi umeonekana kwamba ni mto na ni hitaji. Kwa hiyo tumejaribu kwa kusukuma karibuni miaka mitatu au minne, mwaka jana TAMISEMI wakaja wakaangalia hilo eneo wakadesign pamoja na TARURA, ndio hilo daraja ambalo linajengwa sasa na barabara za matoleo. Barabara sisi kwa kwetu hapa haliko mbali na barabara, lakini kwa kwenda Ndala itabidi ichongwe barabara kuunganisha na Ndala. Utaleta unafuu sana, kwa sababu mtu ambaye ulikuwa unaenda Ndala kwa kutokea Mwasele kijijini au Mwasele B ulikuwa unalazimika kufika kwanza maeneo ya mjini hapa afu ndio uende. Kwa hiyo kwa kuwekwa hiyo itarahisisha hata mtu anatoka Ndala ambaye alikuwa na shabaha ya kuja shule ya msingi Mwasele au vyovyote kule, hata lazimika kupita huko anakatiza. Kwa kweli mimi kuhusu huyu mama huwa nashindwa kusema. Samia anaweza kila jambo linalohusu maisha ya wanadamu, na kwenye miundombinu amefanya jambo la maana sana, pamoja na kwamba tumepata na changamoto ya mvua nyingi imeziharibu barabara zetu zilizo nyingi, lakini mama ni msikivu, mama ni mpenda anayeweza kupenda kuona matokeo ya kazi anayoifanya. Amefanya hivyo kwenye mashule, amefanya hivyo kwenye vituo vya afya, amefanya hivyo kwenye zahanati, na sasa unamuona anatujengea hivyo vivuko, na imani hizi barabara zilizoharibika atazirekebisha tu, ikiwa ni pamoja na ukamilishaji wa lami kwenda Mwawaza. Mama yuko vizuri.
Na mwakani kwenda kwenye uchaguzi, labda nini ahadi yenu nyinyi kwake?
Ni kula za kumwagikia ndugu yangu, ndugu mtangazaji. Hivi unamnyima Samia, unamnyimaje sasa kwa mfano? Yaani umekasirika nini mpaka unamnyima Samia? Mama rahimu, mama mcha Mungu, mama msikivu, mama mlezi, unataka nini sasa zaidi ya Samia? Ni miaka 5 tena ya mama Samia afanye maradufu ya alivyofanya.